Hujambo, mahakama ya wilaya ya Chunya mkoa wa Mbeya imeweza kusikiliza kesi ya ukatili wa kijinsia ya ulawiti. Mshtakiwa wa kesi hiyo anayejulikana kwa jina la Yusuf Hamisi Lule, mkazi wa Makongolosi, kabila lake ni Mnyamwezi, mwenye umri wa miaka 26, dini yake akiwa ni Muislamu. Anashitakiwa kumlawiti mtoto wa kiume mwenye umri wa miaka 12. Mtoto huyo anayeishi kijiji cha Mwaoga, kata ya Makongolosi. Mwendesha mashitaka ndugu Kaiwa Esi Mayanja ameweza kusoma shitaka hilo hivi leo. Ndiyo, shitaka hilo kinyume na kifungu cha 154 cha kanuni ya adhabu sura ya 16 iliyofanyiwa mrejeo mwaka 2022. Mshtakiwa amekana shtaka hilo na amesomewa maelezo ya awali. Kesi imeendelea kusikilizwa na mashahidi wawili akiwemo muhanga. Kesi iko mbele ya hakimu mfawidhi mahakama wilaya ya Chunya ndugu James Muhanusi. Shauri litaendelea kusikilizwa tarehe 3 mwezi wa 4 2024. Lakini pia mwendesha mashitaka ndugu Kaiwa Esi Mayanja ameweza kuzungumza kwa kirefu zaidi. Tumsikilize.
Kwa majina naitwa Kaiwa Steven Mayanja, ni mwendesha mashtaka mahakama ya wilaya ya Chunya. Leo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2024 tumekuwa na shtaka ambalo linahusu ukatili dhidi ya mtoto, ambako mtoto aliweza kulawitiwa huko kijiji cha Mwaoga na mshtakiwa kufanikiwa kukamatwa, ambako leo amefikishwa mbele ya mahakama ya wilaya ya Chunya mbele ya hakimu mkazi mfawidhi James Julius Mwanusi, ambako amesomewa shtaka lake na amekana shtaka, lakini tumemsomea maelezo ya awali na tumeweza kufanikiwa kupata mashahidi wawili ambao kesi imeendelea kusikilizwa leo na akiwemo muhanga. Tunashukuru kwamba mtoto amefanyiwa ukatili, lakini mshtakiwa ameweza kukamatwa, na tunatoa rai kwa wananchi kwamba waweze kutoa taarifa dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya watoto au ya wananchi katika maeneo yao, ili wale washtakiwa waweze kufikishwa kwenye vyombo vya sheria kama ilivyofanyika leo tarehe 21 mwezi wa 3 mwaka 2024 kwa mshtakiwa aliyeweza kumlawiti mtoto mdogo huko Mwaoga na kuweza kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Shauri hili litaendelea kusikilizwa katika mahakama hii mnamo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2024.
Wananchi tubadilike na tuache kuamini mila potofu. Hivi vitendo vimekuwa vimekithiri sana katika jamii zetu. Hivyo ukiona taarifa kama hii, jaribu kuipeleka sehemu husika. Kumbuka, tutasonga na kesi mpaka hukumu itakapotolewa. Usiwe mbali na Ambwene Online TV. Usisahau kuendelea kutazama Ambwene Online TV. Mimi naitwa Wizo wa Watu.